Kuliinua jina lako, tunapenda kulitukuza jina lako, kwa kuwa nguvu umetupatia, mamlaka umetupatia. Bwana, tunapenda tukujue zaidi, tujue mapenzi yako juu ya maisha yetu Bwana.
Wakati sura yake ya 4, sura ya 8 mstari wa 4 hadi ule wa 15, 15. Kitabu hicho cha Luka Mtakatifu sura ya 8, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 4, tutasoma mpaka ule wa 15. And when much people were gathered together and were come to him out of every city, he spake by a parable. A sower went out to sow his seed, and as he sowed, some fell by the wayside, and it was trodden down, and the fowls of the air devoured it. And some fell upon a rock, and soon as it was sprung up, it withered away because it lacked moisture. And some fell among thorns, and the thorns sprang up with it and choked it. And other fell on good ground and sprang up and bare fruit an hundredfold. And when he had said these things, he cried, He that hath ear to hear, let him hear. And his disciples asked him, saying, What might this parable be? And he said unto you it is given to know the mysteries of the kingdom of God, but to others a parable, in parable, that seeing they might not see and hearing they might not understand. Now the parable is this: the seed is the word of God. That's the answer of the parable. Again, those by the wayside are they that hear. Then cometh the devil and taketh away the word out of their hearts, lest they should believe and be saved. Angalia mtu wa Mungu. They on the rock are they which when they hear receive the word with joy, and these have no root, which for a while believe, and in time of temptation fall away. And that which fell among thorns are they which when they have heard go forth and are choked with cares and riches and pleasures of this life, and bring no fruit to perfection. But on the good ground are they which in an honest and good heart, having heard the word, keep it and bring forth fruit with patience. Nao huzaa matunda kwa kuvumilia. So nataka tu nifundishe habari ya parable ya Yesu Kristo ambayo aliongea habari za mbegu na mpanzi, na katika kuongea akasema mbegu ni neno la Bwana, alafu ardhi ni moyo wa mwanadamu ambapo hilo neno huja kupandwa. Kwa hivyo wewe ndiwe ardhi, roho yako ni ardhi, ili neno la Bwana lipenye ndani, liingie, lisababishe mabadiliko. So point number one, you need to understand is there is nothing wrong with the seed. Hakuna kitu chochote kibaya na mbegu, kwa sababu kutoka mwanzo wa hiyo parable hakuna mahali tunaambiwa mbegu ilikataa kutoka kwa mikono ya mpanzi wakati mpanzi alikuwa anapanda. Tunaambiwa mbegu ilitoka, number one, ikaanguka kwenye njia, na mbegu iliyoanguka kwenye njia ni wale Wakristo ambao they don't care about the word of God. Yaani hawajali neno la Bwana, they don't care. Hawa wataokoka mpaka Yesu arudi. Hata umwombee saa hii aokoke, wala adhamini neno la Bwana, analichukua la kawaida, anaweza litupa popote, anaweza liangusha popote. Hata akienda conference ya night conference anaendana kutembea, kwani kuja kanisa sio kwenda na Yesu, ni kutembea.
Hayuko tayari kumgeuza, hayuko tayari kumzaa, hayuko tayari kumtawala. Anataka kucontrol neno la Bwana, anataka kutembea vile anavyotaka. Tunapookoka hatuwezi tembea vile tunataka tukaenda na Mungu. Tukiokoka tunaweka vitu vyetu chini, tunabeba vya Mungu aliye hai, maana tunaitwa watenda mapenzi ya Mungu aliye juu. Kwa hivyo mbegu ya kila mwamini iliyoanguka kwenye njia, that believer is a careless believer. Ni wale wanatuambia my dress my choice, ndio wamejaza dhambi kanisani, kwa sababu neno la Bwana halijaifanya chochote katika maisha yake. Kwa hivyo yeye kutenda dhambi kwake sio shida. Wale waliimba na Mulisi akasema kutenda dhambi kwao sio tishio. Wakikutana Jumapili kuabudu, wanaabudu nani? Watu wale ambao neno la Bwana halijawahi pata nafasi yoyote ndio wanafanya dhambi kwa makanisa, na hata ukemea hawataiacha, kwa sababu neno la Bwana ndio badilisha mwanadamu. Mwanadamu hawezi kujibadilisha. Mwanadamu anahitaji neno la Bwana. Neno la Bwana likiingia, mwanadamu atabadilika. Neno la Bwana likiingia, mwanadamu ataumbiwa sura mpya, atakuwa a new creature. So dhambi unazoziona kanisani ni matokeo ya mbegu iliyoanguka mahali pasipo pasawa. So let's put this point in your mind that there is nothing wrong with what? With the seed. The problem are found in the soil, which is either too hard, na hiyo ndio nitakaa hapo, too hard or too preoccupied with the other things. Too preoccupied with other things. So Jesus went to the other seed, akasema na hiyo seed ikaanguka kwenye mwamba. Seed iliyoanguka kwenye mwamba, akasema hiyo mbegu baada ya kuanguka basi iliweza kuota, kulionekana utofauti, lakini ile mbegu haikuwa na rutuba, maana ilianguka kwenye mwamba. Kwa hiyo ilikosa kitu cha kusaidia ili iweze kukua, iweze kuzaa na iweze kuleta utukufu wa Bwana. Mbegu iliyoanguka kwenye mwamba ni wale watu hawatetemeshani na neno la Bwana. Kuna kategori ya waokovu hawatetemeshani na neno la Bwana. Hata angelisikia neno limekuja, neno limekuja, bado atakaza uso, maana ndani ya moyo wake pana ugumu. Kwa hiyo neno linashindwa kupenya, neno linakosa crack ya kupenyeza mizizi. Ni kweli mtu wa Mungu, kuna vile kwa namna moja ama nyingine amebadilika, anakaa mtu wa Mungu, ameota, lakini kuna shida ya ugumu, ugumu, ugumu wa mioyo, ugumu, ugumu. Mbegu iliyoanguka kwenye udongo, mahali hakuna udongo, kwenye mwamba, ina survive kwa shida, kwa sababu mwenye kuangukiwa na hiyo mbegu ana moyo mgumu. Na Wakristo hawabadiliki hata ufanye nini, ombea, paka mafuta, paka maji, paka udongo, mpaka manabii wamewaletea udongo wa makaburini, hata huo wamekaza. Yaani kuna watu hata nabii wa uongo ameshindwa. Wagumu, wagumu. Kwa nini ndio step tunaelekea kwenye step ya tatu, mbegu iliyo na ugumu. And I want to lastly to tell you how the word of God can bear fruit in your life. Because not unless the word bears fruit. Hizi baraka unaambiwa na pastor ni secret, ni uongo. Blessings comes by the word of God.
Haiwezi vunjwa na chochote. The book of Psalms chapter 51 verses 17. I want us to read there.
Inasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, ee Mungu hata udharau.
Dhabihu ya Mungu, dhabihu ya Mungu ni moyo uliobondeka. So ni kukuambia ule moyo mgumu ambao huwezi vunjwa na neno la Bwana, hawezi toa dhabihu ya Mungu aliye. Dhabihu ya Mungu aliye hai ni moyo uliovunjika na kubondeka. Anasema moyo uliovunjika na kubondeka, Bwana atafanya nini? Hataudharau. Kuna wakati Mungu atapuuza, atadharau moyo wa kubondeka na wa kunyenyekea. Lakini tuangalie kitabu kile cha Exodus chapter 3, uone kitu ambacho wale wenye moyo mgumu huenda kupata katika maisha yao. Kwa sababu naye Mungu anamwambia kuna mtu ameshikilia watu wangu na hawezi kuachilia. Lakini vile anajifanya ni mgumu, nitafanya moyo wake uwe mgumu zaidi, ili mapigo. You can read for us if you're there. Read for us. Exodus 7:3. Exodus 7:3.
Amina. Inasema nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri.
Yeah. Mungu anaongea na Musa anamwambia Farao ana moyo mgumu. Farao hawezi kubali kile kitu namwambia, lakini nitafanya moyo wake kuwa mgumu ili nilete mapigo ya kumpiga vizuri. So moyo ulio mgumu haupokeaji rehema kwa Bwana. Huo moyo upokea mapigo kwa Mungu aliye hai. Lakini moyo uliobondeka ndio unaotoa dhabihu kwa Mungu aliye hai. Attitude ya moyo wangu na moyo wako inatangaza kama tunaweza tukamtolea Bwana dhabihu ama hatuwezi mtolea Bwana dhabihu. Anasema dhabihu ya Mungu aliye hai, dhabihu ya Bwana ni moyo uliobondeka. Ni moyo uliobondeka. Ni moyo uliobondeka. So ukiwa na moyo uliobondeka, una neema kumtolea Mungu dhabihu, una neema kumtolea Mungu ibada, una neema. Usione watu wengine wanajazwa Roho Mtakatifu, wengine hawajazwi, ukafikiri Mungu ana upendeleo. No, hali ya moyo wako inaamua kama utaingia kwa Mungu ama utafungiwa nje. Yoyote ana moyo mgumu hawezi ingia kwa Mungu aliye. Sababu hata Daudi anasema Mungu unyenyekea akaangalia nchi na mbingu. Kwamba Mungu aliangalia Kenya akanyenyekea. Kwa sababu mambo yaliyo katika ulimwengu saa hii hayaruhusu Mungu aangalie dunia, lakini Mungu huchukua nature ya kunyenyekea akaangalia dunia. So moyo mgumu, moyo usiosikia, huo moyo ukiwa kwa fellowship utasumbua hiyo fellowship, utasumbua hiyo fellowship. Huo moyo ukiwa kwa kiongozi utasumbua hiyo department. Moyo mgumu, moyo usiobondeka, moyo usioachilia, moyo ambao ukikwazwa Januari mpaka Disemba bado umekwazwa. Mtu wa Mungu, moyo wa aina hii umekosa bondeko la Bwana. The Bible talks about two young men ambao baba yao aliwaambia, alifuata ule mmoja akamwambia, enda kazini ukafanye kazi katika shamba. Akaambia baba yake, siendi. Na wa pili akaambiwa na baba yake, Sema Baba ninaenda. Alafu baadaye yule aliyesema ataenda hakwenda, na yule alisema ataenda akaenda. Yesu akauliza, kati yao wawili nani alifanya mapenzi ya baba yake? Akasemekana yule aligeuza mawazo akaenda. Moyo uliobondeka hugeuza mawazo. Ufika mahali ukatafakari, ukaona hapana, hata kama nimefanyiwa, lakini Mungu amenisamehe mengi, nageuza mawazo, namsamehe huyu. Siku moja nilifukuzana mama mmoja kwa kanisa, baada ya kukosana na mwenzake, na wakaitwa kikao wakasuluhishwa. Baadaye wakaambiwa sameaneni. Akasema mimi siwezi kusamehe. Nikamwambia toka hii kanisa, kwenda kabisa, kwa sababu asiyesamehe hawezi samehewa. Njia ya kusamehewa sio kuomba msamaha, ni wewe kuwa na moyo wa kusamehe wengine, na moyo wa kusamehe ni moyo wa kubondeka. I'm telling you, moyo wa kusamehe ni moyo wa kubondeka, ni moyo wa kubondeka, ni moyo wa kuachilia, ni moyo wa kusema nimefanyiwa, lakini na mimi nimefanya mengi, Bwana akanionea rehema. Yesu akasema asiyesamehe na yeye atawasamehe. Moyo ambao ushikilia vitu vya pasta tangu akiwa na 20 years mpaka sasa yako 50, umeshikilia kwa kitu, ni moyo usioguswa na neno la Bwana. Wanaobondeka walishaachilia na wakaendelea na maisha, because life must continue. Hatuwezi ishi kwa dhambi yako moja uliyotenda. Life must continue. So nature ya watu wenye moyo mgumu hawasamehe. Nature ya watu wenye moyo mgumu ni wenye haki kuanzia Januari mpaka Desemba. They are always holy than that. Mtu yeyote ana nature ya kubondeka anajuaga anahesabiwa haki kwa neema. Na Bwana akihesabu mabaya, huwezi okoka wewe. Huwezi. Hata mmoja umetoka maombi ya siku 3. Sasa unajua hapo ndio umejificha kama Paul. Nilikuwa dry fasting 3 days. Bwana akakuhesabia makosa. Huwezi okoka. Huwezi. Huwezi okoka. Huwezi okoka. Ile semanga ni huruma za Bwana kwamba atuangalie. We live by the grace of God. Na kwa sababu hiyo mioyo yetu daima inabondekana mbele za Bwana. Have you ever gone to pray? Umeenda kuomba. Ukatafakari rehema za Mungu. Ukakuta machozi yanatoka. Ukaangalia vile Bwana alikuokoa na dhambi ambayo ungeshinda. Ukapiga magoti, machozi. Ukamwambia Mungu nakushukuru. Hivyo niko nimesimama kwenye wokovu sio kwa sababu yangu, lakini neema yako imenisimamisha. Moyo ukikosa mabondeko utasumbua hata jamii. Biblia inasema mtu wa kweli asipungukiwa na neema ya Bwana, shina la uchungu likaota ndani yake, na likiota atasumbua watu wengi. Naomba Mungu aliye hai usisumbue JCC kabla hujaanza kuisumbua, Bwana akupeleke kwa wakulima ukafanye vita ya ngoma huko, kwa sababu huko ndio ukileta mchezo utang'olewa meno na ngumi. As a family of God, we need an humble and a contrite spirit. Moyo unaweza ukatoa dhabihu, unaweza ukatoa dhabihu. Moyo unaweza ukatoa dhabihu. Katikati ya ubaya ukatoa dhabihu mbele za Bwana. Katikati ya shida ukatoa dhabihu mbele za Bwana. Ruhusu neema ya Bwana ivunjevunje kila aina ya ugumu, ikuumbie moyo wa kubondeka, ikuumbie moyo wa kunyenyekea. I was about because of our time ningesoma habari za Daudi. Biblia inasema in the book of Samuel, 2 Samuel 12 kuanzia 1 kuteremka, utakuta Daudi wakati wafalme wanaenda kwa vita, Daudi anakosa kwenda vitani. Na alipokosa kwenda vitani, akapata Na ni mke wa Uria, na akamvutia sana. Ndio maana kuambiaga jifunze kunyenyekea na kubondeka, hakuna mahali umeenda wewe. David was a man after God's heart. Ataanguka. Hakuna mahali tumeenda. Hakuna anayekwambia kuna mahali umeenda ni sadaka. Ambia Pastor Luka akuambie ukweli, hakuna mahali tumeenda. Tunahitaji rehema za Bwana asubuhi, tunazihitaji mchana, tunazihitaji jioni, tunazihitaji kila wakati. Rehema za Bwana. Rehema za Bwana. Rehema za Bwana. Ukitaka kujua utaanguka haraka, anza kuona umesimama. Ndivyo maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho. Ukiona umesimama, angalia, unaenda kuanguka. But with an humble and a contrite spirit, Bwana neema zake, rehema zake zitakuweka. So David, a man after God's heart. Wacha mimi ambaye sijaonja na hiyo ushuhuda hata na kerubi. Hosana on top of the roof. Akaona mke wa Uria akafanyiwa shaka. Wewe kama mtu wa Mungu, usiwahi ona mtu ameanguka ukacheka, unajichimbia shimo kwa sababu yule akuokoa na hiyo kitu akiondoa neema, unaanguka asubuhi. Imani tumeshuhudia watu hatungefikiria wakiacha neema hiyo. Ni sababu kulilia Mungu neema kila siku na kumwambia Bwana siwezi. Ombi langu Mungu wangu, bila wewe sitaweza, uwepo wako uwe. That's the way. Ombi langu na lako sisi hatutaweza. Tell you something. Tumeona watu waliokusanya maelfu kwa mikutano wakiacha neema, na tumeona watu hawajahesabiwa na mtu kwenye chochote wakiendelea na neema hiyo. Ukianza kuinua moyo tu, anguko lako anguko lako. Biblia inasema Mungu huonea mtu mwenye kiburi mbali. Yaani hata akuoneaje hapa, anakuoneaga sana sana, na anaweka jiwe pale polisi, mahali utakuja kujikwaa kama utang'oka kwenye hiyo hali. Mungu akaona Daudi, na Daudi akashindwa na tamaa ya mke wa Uria, a man after God's heart. Ndio uelewe tujiokoe, tunaokolewa. Ndio uelewe tujisimamishe, tunasimamishwa. Ndio uelewe tujibariki, tunabarikiwa. Kuna yule atubarikie, kuna yule atusimamishaye, na njia ya pekee ya kwenda naye ni kunyenyekea. The Bible says, humble yourself chini ya mkono hodari wa Bwana, naye atakuinua kwa wakati wake. Una haki ya kumwambia Bwana niinue, yeye anaelewa ule wakati unaofaa. Una haki. So David, a man after God's heart, and this makes me to have a very humble heart. Ndio maana hujawahi sikia kuna mtu tumechokana naye kimaneno. Watu mhukumu na uso, lakini moyo wangu ni tofauti na uso wangu. Nina moyo wa tofauti mno. In fact, hata watu wale watu soft, I'm more soft than you. Na ukitaka kujua I'm more soft than you, tukutane kwa maombi. That's the area you will understand I'm more soft than you. Hii grace haiendani na watu wa kuinuka, inaendana na watu wa kushuka. Hii grace haiendani na watu wa kujua, inaendana na watu wanaouliza Bwana tutapita wapi? Moyo mgumu hauwezi mtolea Bwana Bwana. Na ndio maana utaabudu kuanzia Januari mpaka Disemba, hata hujaimba kamacho kakatokea kakitu kanakaa kasamaki, kakitu tu kakakaa, yani ulikuwa kwa kuabudu tu ukatokea kakitu because tu vitu tunaletwa na moyo uliobondeka. Moyo uliobondeka.
Kwako. Akasema hapana, siwezi lala kwangu wakati jeshi la Bwana na sanduku la agano liko huko kwenye vita. Sasa Daudi akakosa option, akaandika barua. Ni Uria peke yake aliwahi barua ya kumuua. Yaani anaenda kule alitoka with zeal ya vita vya Bwana viwe na ushindi, lakini ndani ya mfuko amebeba barua ya kumuua. Na kwa sababu alikuwa mwaminifu, hakuifungua, alipelekea yule jemedari vile alibeba. Kumbe Daudi ameandika kwenye hiyo barua, mara upatapo hii barua, mweke Uria mahali vita ni vikali, kisha mkisha ingia hiyo state, ambie maaskari wa withdraw ndio Uria wao. Na hivyo ndivyo iliendelea, na Uria akauawa baada ya kuachiwa jeshi la adui. Then the man died. Nathan akatoka huko na unabii wa Bwana, kwa sababu Mungu naye nyama zake. Akakuja akamkuta Daudi mtumishi wa Mungu, akamwambia mtumishi, kuna mzee alikuwa na kondoo wengi sana, na kuna kamaskini kwao kalikuwa na kakondoo kamoja, na yule tajiri wakati alikuwa na mgeni akachukua ile kakondoo kamaskini akachinjia mgeni wake. Daudi akararua mavazi, maana alikuwa mwenye haki, akararua, akasema huyo mtu lazima auawe. Nathan akachomeka chuma mahali kinafaa kuvaa, akamwambia sasa mtu ni wewe, ningekupatia vitu vile ungetaka, na hata ungetaka vya ziada bado ningekupatia. Do you know what the David did? Daudi alisema hivi, nimemtenda Mungu dhambi, ninakubali nimemtenda Mungu dhambi. This is the art where the word of God can penetrate. Ni nature ya mtu wa Mungu ambaye neno la Bwana linaweza likapenya ndani yake, linaweza likapata nafasi. Kwa hivyo aliposikia haya maneno, hakuanza kubishana na Nathani, uliniona wapi? Kwa sababu watu wengi wa leo hata umkute kwenye dhambi. Eh? Ndugu mmoja kutoka Lang'ata alituambiaga mzee mmoja alitokaga kwa nyumba, kumbe anaishi na mama mwingine hapo room suite hivi. Akatoka shh, na mama akashtuka siku hiyo, akatoka aende aone mzee ameenda wapi. Akakutana na mzee amejifunga katalo. Yaani anasema mzee alikana mpaka mama akaanza kuona kama amekosea. Ni kweli kweli huyu mzee nilimuona? Yaani vile amekana. Moyo usiobondeka haukubaliki makosa. Ukitaka kujua una moyo mbovu, siku zote unakataa makosa, lakini moyo wa kubondeka kubali makosa. Daudi akasema nakubali nimemtenda Mungu dhambi. Nathanieli akamwambia hivi, lakini Bwana ameifuta, Mungu wa jana ameiondoa, wewe utakufa. Lakini ile aibu umeletea mbingu, hata katoto kako kwa hii mimba ya mama atakufa. Daudi akajitia zake kufunga na kukataa chakula, lakini akakusurvive, kwa sababu neno la Mungu haliwezi badilishwa na maombi yako. Ni wewe kubadilishwa na neno la Bwana, lakini wewe huna uwezo wa kulibadilisha. It remains the same. So kalipo katika ndio Daudi akainuka akakula. Nilikuwa nakuletea sura ya moyo uliobondeka, Bwana ataudharau. Saul alijaribu kitu kama hiyo, na ilikuwa kubwa kama hiyo, maana alikataa kwenda kuua Waamaleki, akabakiza Agagi na ng'ombe fulani fulani zilizonona. Alipojiwa na Samueli, Biblia inasema Samueli ndio atoke kwa Saul, aliraruliwa koti na Saul akiwa ana reso, anamwambia ujue mimi ndio niko kwenye mamlaka, twende na wewe pale mahali Mungu anapatikana hekaluni, tuombe wawili hapo, uniombee. Yaani mzee anataka aombewe na Samueli cha lazima. Samueli akamrudishia neno akamwambia, ndio umeraruliwa koti ya nabii, hata wewe mfalme umeraruliwa. Yaani kukatokana na commotion ya nabii mfalme Saul. What happened?
Saul went and died katika mlima wa Gilboa kwa sababu ndani mwake hakukuwa na moyo wa toba, hakukuwa na nafasi ya neno la Bwana. Alipolisikia alifanya moyo kuwa mgumu, akaanza kuleta sababu. Hizi ng'ombe nimebakizia Mungu ili niwe na mchinjia kumtolea sadaka, na akamzee hapo kuna wakati kanipatia fedha, kwa hivyo hapo nikameka fedha. Listen, my church of JCC Kimana, obey the word of God. Like to obey the word of God. Na mahali utakosea, omba msamaha. Mungu ana shida na kusamehe watu. Maandiko yanasema tukitenda dhambi, yeye ni mwaminifu na wa haki atatusamehe. Hakuna dhambi Mungu hawezi samehe. Ni wewe peke yako mwenye moyo wa mawe usiyesamehe. Sababu hata huyo dada akisimama aanze kuimbisha, unakumbuka usherati wa mwaka wa 2020 na wewe hata kuolewa kabisa ulianguka. Ni vile hatujui. Sio tu kwamba ya huyu ni nyumba yako imeenda chini ya chini ya imeenda chini ya maji. Na Mungu anajua ilienda chini ya maji na akaamua kuacha ikae hapo chini ya maji. Usicheze na Mungu akuinulie ingine itaruka Kimana hiyo hakuna mahali unaweza pitia. Hata na dada watu waimbe. Hata na ndugu wa watu wahubiri. Hata na hata Yesu aliambiwa habari za magugu na ngano. Akasema acheni magugu na ngano isikuwe pamoja. Kwa sababu tunaweza fanya makosa tukaamua ngano na nini? Na gugu. And as pastors kuna mambo tunaangalia. Kuna mtu unaweza ng'oa hapa akang'oka na watu 20. Sasa unaachana na hilo gugu hapo. Kwa sababu nimeshikilia 20. Kwa hiyo uking'oa gugu umeenda umeng'oa na 20 ngano imeenda kuanguka hiyo ngano. So unaliacha. Na unampatia cheo. Kustiri 20. Haiwezi kuja kuwa kitu kingine hata ukaomba ni gugu tu. Lakini you must be wise to deal with gugus. Na usione kama hatujui wewe ni gugu. Shida ile tuko nayo ni zile ngano zimekusumbua. Zingeondoka tungekung'oa asubuhi. Humble and a contrite what? Spirit. Forgive others. Feel that God has forgiven you to forgive. Kuna wakati mmoja Yesu alitoa mfano wa jamaa mmoja alikuwa anadaiwa sijui pesa ngapi. Na yule aliyemdai akamshika akamweka kwa gereza haraka. Akamshika mwenyewe akapeleka gerezani. Yule akamshika akamwambia nisamehe na watoto wako shule kadhalika ni nini naongezea hiyo. Na mgonjwa na mke wangu yuko Kenyatta. Yule mwenye kumdai akamwambia nimekusamehe. Jamaa akaenda kukutana na mtu alikuwa anamdai kafinje. Mzee akamkaba koo, akamburuta ndani, akamwambia huwezi toka hapa na nguo, utalipa finje yangu. Alafu mwenye kusamehewa elfu, yule aliyemsamehe akaambiwa, unajua yule jamaa ulimsamehe elfu? Alikuwa anaua mtu kwa sababu ya finje. Akamwambia nendeni mlete hapa. Kutosamehe kunafanyaga Mungu akumbuke uovu wako. Na kunaletaka magonjwa yasiyosikia dawa na vifo vya mapema. Acha moyo upenye neno la Bwana. Tulikuwa tunasoma Proverbs 28:14. Tusome hapo alafu tumalizie hapo kwa matajiri hao wanataka pesa, hiyo si ni ngumu kuelewa. Hiyo ni rahisi sana kuielewa. Soma hapo basi. 28. Oh, wapi? Mwanadamu mwenye kichwa yu heri siku zote. Mwanadamu mwenye nini?
Uko nayo? Blessed is the man who fears the Lord always. But evil hardens his heart, he fall into calamity. Ataangukia matatizo. Lakini mwenye kicho atabarikiwa. Any man with God's fear in him will be blessed. Utaambia Mungu akubariki, utabarikiwa because you have that fear in you. Kwa hivyo neno la Bwana likikuja, unalipokea kama neno lako, unalifanyia kazi na linaleta mazao. So the other area, ama tusome Jude chapter 1, chapter 1 verses 12. Nikuonyesha hao watu vile wanaitwa na Jude, maana Jude aliwaona. Aliwaona hao watu. Kwa hiyo ni ngumu. Na these are blemishes on your love feast. They only carouse together, looking after themselves, waterless clouds. Hapo ndio nilikuwa nataka kusema. Mawingu yasiyo na maji. Wabebao kwa mawingu. Fruitless trees in late autumn. Twice dead and uprooted. Weka tafsiri ya Kiswahili. Weka tafsiri ya Kiswahili. Hii Kizungu iko na Bible college zingine. Carouse. Carouse together. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zetu. Kwanza ni nini? Ni miamba yenye hatari, ni migumu. Kwenye karamu zetu za upepo walapo karamu pamoja naye, wakijilisha pasipo hofu, hawanaga hofu. Ni mawimbi yasiyo na maji, hakuna roho hapo, yachukuliwao na upepo kila mahali wanaweza enda. Nabii yoyote anakuja area ndio wanajuaga kila nabii ambaye anaona. Ukisikia mwamini anakuambia nimeenda kwa mtu mwingine anaona, huyo kaa mbali na yeye, huo ni ukoma. Kwa sababu wanabebwa na kila upepo. Ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. That's the nature of a man who has got a hard heart when it comes to the word of God. Hakuna kitu ndani yao ya. Hakuna. Ndivyo Juda anaelezea. Anasema watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upepo. Wakati mko kwenye ushirika, akiingia tu ushirika mlikuwa unaenda vizuri na amani, shida imeanza. Shida imeanza, mama fulani, mama fulani, kila siku ni yeye. Shida imeanza. Shida imeanza. Shida imeanza. Nilisikia bwana yake ana kitanda chake pembeni kwa sababu haogaji. Na kweli kuna siku nilikaa karibu naye kwa ushirika, nikasikia harufu ya dhenge, nikasikia kama kuna dhenge iko karibu. Nilisikia. Hakuna kitu kibaya kama kuwa Mkristo wa assumptions. Nilisikia. Nilisikia. Yaani hata ukinisimamisha hivi, ona hivi. Ukiwa Mkristo, serikali yenyewe haiwezi kukubali kutoa ripoti mbaya kuhusu serikali yake. Ushawahi waziri amesimama akaanza kukashifu serikali? Hakuna, hata akijua ina makosa anasimamia serikali vizuri. Lakini Mkristo aliye na roho ngumu anaishi na assumptions. Nilisikia. Unaona wewe pastor yeye. Unaona msichana kingine siku hizi kanaimba praise. Usione kama kana sauti ya kuimba, kamepitishwa na pastor ni kake. Hata mke wake aliniambia siku hizi pastor Mungu imetenda. Nilisikia. Ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Watu walio na moyo ulio na kichwa cha Bwana hawaishi na assumptions. Ukawa unaongea kitu ambacho mwenye kumsema akiitwa huwezi If truly you can sit down, uongee kitu, yule mtu umemwongea akaitwa, huwezi rudia. You are a evil person. Assumption. Kuna muda sijui kucollect information. Hii Kimana imejaa information za kila aina. Muda wote unapata kuwa idle, soma maandiko, omba Mungu, abudu Mungu wako. Kama huwezi hiyo, weka simu kwa masikio. Hata kama uko na 70 years, nenda uchukue ile YouTube vijana wanaweka, hata wewe uweke. Mama ya Gen Z ni head to Z, waambie mimi ndio head. Tuna collab na Z. Listen music. Listen music. Biblia inasema watu 500 wanapokula pamoja na Mungu. Wale Jesus said, Farisayo walienda na mtoza ushuru kwa maombi, na walipofika akasukuma mtoza ushuru kando, akaomba mbele za Bwana, Bwana, unajua nafunga mara mbili kwa siku. Sasa kwa sababu ya kuinuka sana unakosaka kuambiwa, huyo ataniambia nini? Huyo ataniambia nini? Huyo Farisayo aliomba maombi mpaka mtoza ushuru akafa. Akasema mimi sio kama huyu. Yaani imagine umeenda na mtu kwa maombi na kuliko anyenyekea mbele za Bwana akakutumia kama mfano ulio wake. Bwana wa Bwana, mimi sio kama huyu. Nitenganishe kwanza. Mimi nafunga mara mbili kwa juma na ninatoa fungu kamili. Mimi ni mwamba wa kiroho. Farisayo akakufa, akaja kusikia mjamaa amesema amen. Akasema hata macho ya kuinua. Ndio vile alikuwa amepigwa, akasema Bwana, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe, nimeenda nyumbani. Bible says. Huyu aliyetubu alihesabiwa haki. Aliyejiinua mbele za Bwana alishushwa. Maana kila ajiinuaye atashuka. Kila anayejiinua, and I'm telling you with a lot of courage, with boldness, kila ajiinuaye utashuka. Kanuni za Mungu sio za kuinuka, ni za kwenda juu. Mungu anainuaka wakati unashuka, lakini ulimwengu unainuka juu.